Tomboka mama.
Baeleze, baeleze.
Waleze.
Mganga, mimi nina matatizo. Nyumba yangu ina matatizo makubwa sana. Shida ni mume wangu. Mume wangu analewa. Mume wangu haijali familia. Akirudi nyumbani kila siku lazima anipige. Nimejaribu kumsaidia, nimeenda kwa mganga mwingine, lakini matatizo bado yanaendelea. Hakuna kilichobadilika. Kwa hiyo naombeni msaada wenu.
Wakuye. Wakuye. Watu wa Brazzaville.
Waje!
Fasi ya kubalata.
Waje!
Fasi ya kumai.
Waje!
Waleze wa Brazzaville.
Waje!
Ndio wa Kinshasa.
Waje!
Che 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 che.
Pacho Mwamba. Koko Madimba.
Awilo Longomba. Fally Ipupa Decaple.
Introduce you. Introduce you.
Introduce.
Wape maelekezo.
Patishia. Ndio bila unisikize kwa makini, sawa mama? Ndio bila Kiswahili watu wa Kongo haiko mzuri sana. Ndio bila hii dawa mumako ni mlevi, akupatishia ngumi kila wakati. Achi pesa ya matumizi. Ndio bila ukijua usiku mume anakuya, unamsikia anapiga makelele, si ndio? Ipatishie hii dawa kukinywa, ndio vile unamsikia mume anakuya na makelele. Sawa mama? Ukishapatisha kukinywa usimeze. Itie kukinywa ikae ijae kumdomo. Sawa? Usiteme, hakikisha mpaka mumeo kalala singizi fofofo. Ndio kwenda nje iteme afu nenda kalale. Asubuhi utaamka utatua pa majibu wewe mwenyewe. Umeelewana? Ndio kama vile Kiswahili uelewi vizuri, ndio vile sisi fasi ya Kongo na kupatishia kwa Kiswahili. Ndio vile ukikosea masharti, ndio vile utaalamu sisi waganga tufanye kazi. Sawa? Zingatia masharti. Ukikosea masharti, ndio vile utaalamu sisi waganga tufanye kazi.
Mabele liche. Bongo.
Mbongo, falanga, makuta. Zanga mbongo na ngae.
Bongo.
Madolare. Wenyewe wanaita falanga au makuta. Napatishia hapa wenyewe bakiti. Patishia.
Na.
Hesabu iko falanga ngapi? Unaweka tu unapandishia kwa yulu. Karibu. Unaona maisha yalivyokuwa simple hapa.
Maisha
Unabadilisha tu Kiswahili, baada ya kuwa Mswahili unakuwa Mkongomani.
ni maisha Kiingereza.
Unatoka kwenye Ukongomani.
Unafanya kazi nyepesi.
Unaona?
Sasa kufanya kazi kwa kutumia nguvu, mara boda boda, bajaji, uende tu kondakta.
Uendeshe bodaboda, upate shida, unapigwa na upepo, vumbi.
Eti uende chuo kikuu usome miaka 5 huku 6.
Maziwa yenyewe unywi, wakina Opina hao sasa.
Yaani kazi nyingine nyepesi. Ukakae sio ukaanza gombana na lecture, siku mwisho yake atakufeni.
Sema ni wasiwasi, ikija kwenye swala la Kiingereza utapata shida.
Kiingereza. Na Kiingereza kama una kelele, una hela kelele.
Haya, patishia yangu. Sasa unanipaje hii? Shilingi 5,000 kweli?
Mtoto anakuwaga na hela pumbavu nini? Wewe si mtoto.
Mimi sina utoto huo wa kunipa shilingi 5,000.
Wewe si mtoto.
Nipe 10,000 hapo.
Mtoto halali na pesa.
10,000 hapo.
10,000. Yuko kanywe soda.
Unajua mimi ndo nafanya kazi kubwa hapa kuongea Kikongo.
Wewe kikongo umekijua wapi nini?
Unanipaje shilingi 5,000?
Sasa sikana tunaweka akiba.
Mambo hayaendi hivyo. Tutageukana sasa hivi, utabaki peke yako hapa.
Sasa unataka nikupe shilingi ngapi?
Mambo ya utoto sijui nini nini, wewe mwanangu, achana mambo hayo.
Mimi nakwambia hiyo sio shida. Mimi kinachoniuzi wewe. Unataka kuvuna kabla hatujapanda.
Sasa baba, ongeza hapa, weka 10,000 hapa. Nipe na wewe 5,000, jumla wewe 15,000, wewe ubaki na 40,000.
Mtoto wewe bana wewe. Sasa muda wa kadanse wajinga ndio wali wao.
Mambo si haya sasa.
Eti wewe unakaa ukengeke kwenda chuo kikuu usome sio ukae miaka 5 sio nini nini.
Nashangaa. Unamaliza miaka 30 huko unasoma.
Unasoma tu.
Unaona kazi ilivyo kwa nzuri.
Nyepesi.
Unaona mambo kama simple mjini tu.
Sasa muda wa ku dance kadanse.
Aya, kadanse.
Rumba rumba, muda wa rumba.
Muda alumba.